Good morning. My name is PST Maombi. Welcome again in the mighty name of Jesus this morning. Leo tunaongelea njia ya kutuza we ambaye umeoa, we ni mme, kutuza mke wako. Ndiyo ile shida ya kutoroka kwako kwenda kwao iishe. One thing you must understand like a man, unastahili kujua nini wazazi wa msichana walikuwa nafanyia msichana mbaya mpaka anatoroka kwao ama anaumia moyo. Hiyo ni kitu ya kwanza unastahili kuunderstand nini ambayo alikuwa anafanyiwa vibaya, then from there uweze kurekebisha hiyo shida, ukuwe utawin hiyo shida, uifanye vizuri kuliko vile wazazi wake walikuwa wanamtreat. Huyo msichana kwanza kitu moja atafanya, na zile zingine wazazi wake walikuwa wanafanya nzuri ufanye zaidi. Ule msichana atapenda kukaa kwako na hataweza kutoroka kwako. Hiyo ni moja. Ingine, unakuta kile kinafanya labda mke wako unakuta anatamani vitu za nje, kama ni nguo anatamani. One thing you must understand, ukiwa lazima uangalie bibi yako anapenda nguo gani, ni nguo gani zinampendeza. As a man, kuwa hata kama una uwezo, jitahidi unamnunulia hiyo kitu ambayo anataka, na Mungu atakupea juu Mungu ni mwaminifu na yeye ndiye alikupea huyo mwanamke. Ingine, lazima uweze kuelewa kama mke wako anapenda sex ama hapendi, juu kuna wanawake wengine na ni wengi hii generation hawezi kuambia anataka sex. Hapana, utakuta we mwenyewe ndio unamhitaji, ndio akuhitaji. Lazima usome weakness yake. Ukisoma mke wako, yeye huwa hasemi anataka sex, wewe ndio unamwambia. Hiyo ndio unastahili kujua weakness ya mke wako ni hiyo. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa unamwambia unahitaji, mnafurahishana. I think umelearn kitu bado, tutaendelea bado kufunza, bado tujamaliza, twende kwa ingine. Labda mke wako hapendi kupigiwa makelele, jua the way utakuwa unamuongelesha kwa upole na kumueleza, utaweza kumuwin bado roho yake. Ingine, lazima usome mke wako, labda hapendi ile marafiki wako wanakuja kwa nyumba yako kuja makelele ama vituko ama mnaona TV pamoja. Jaribu kuangalia juu hapendi watu kwake, jaribu kumuonesha kwamba kutembelewa si vibaya, lakini jaribu kuwa na hiyo limit ambayo yeye anafurahia wakati unaitenda. Ingine, kama bibi yako hapendi uweze kuenda kuona mpira nje, na ukienda na kasirika anasema ulikuwa na wanawake wengine huko nje, wacha ukiwa mzee wake, jaribu kuangalia bibi yako, si wewe unapenda mpira, huo mpira mchukue. Kama unaenda kuona mpira, enda muone na yeye, na kama haitawezekana oneni kwa nyumba ama kwa simu. Siku hizi hata maneno imekuwa rahisi, weka hata kwa simu, ona na yeye, muoneshe vile uzuri wa mpira unakuwa, mtakuwa mnafurahiana na utakuta hamtakosana. Ingine, lazima uangalie mke wako, labda vile kitu vile labda anataka kushukua nywele, ana behave aje na huwa anataka style gani. Ukijua anataka hii style na hauna uwezo hiyo fedha, what you must do, unaweza mwambia ningetaka kufurahisha, lakini hii ndio niko nayo, tutafanyaje? Huyo mwanamke atafanya decision na utakuta anafurahia ndoa yako. The problem ya hii generation tuko nayo sisi wanaume, tuna force vitu zile wewe unataka mke wako afanye, haitawezekana. Lazima uangalie nini anapenda ndio uweze kuingia naye na muweze kujenga ndoa. I think you learn kitu leo. God bless you this morning na ushinde na baraka za Bwana. Be blessed.